Leo kama mlivyoshuhudia wanahabari, tumefanya tukio moja kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Tumetoa mifuko 200 yenye thamani ya shilingi milioni 4,200,000 katika jimbo la Nsimbo. Tumefanya hiyo kwa azima ya kusapoti nani? Kusapoti maendeleo, kwa sababu tumeona tumefanya kwa sababu ufaulu umeongezeka. Tumeona mkoa wetu wa Katavi kitaifa umekuwa ni wanne. Kwa hiyo tumeona si vema kama watoto wenyewe wameshamakamisha jambo lao. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya serikali, na sisi tumeona ni vema kusapoti watoto wasipate shida sehemu za kusomea, wasome katika mazingira mazuri, mwisho wa siku wafaulu vizuri.
Ninamtakia kila la heri mkurugenzi mkuu wa Viwanja vya Ndege Tanzania. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mshikamano ambao wanauonyesha katika jamii. Wameona kabisa ndani ya mkoa wetu wa Katavi tuna mapungufu ya madarasa, tuna mapungufu ya madawati, lakini leo wameamua kuniunga mkono mimi mbunge wa jimbo la Nsimbo kuhakikisha basi jimbo letu la Nsimbo madarasa yanaendelea kuongezeka na madarasa yanaendelea kuwa yawe na ufanisi zaidi. Ninaomba niseme asante sana kwa meneja wa Mpanda Airport, naye kwa ushirikiano naye mkubwa kwa kutuonyeshea jitihada ambazo anazoziona katika maeneo yetu ya kijamii, kwa sababu yeye meneja wa viwanja vya ndege Mpanda anaishi hapa Mpanda, lakini mazingira yetu anayajua na anayafahamu. Anaendelea kutoa ushawishi kwa mkurugenzi mkuu ili aweze kuisaidia jamii yetu ya Mpanda. Ninaomba nikushukuru sana meneja kwa kazi kubwa nzuri, na sisi tunasema tuko pamoja na wewe, tutashirikiana na wewe kwa kila jambo ambalo linalostahili kufanyika katika mkoa wetu, tuko pamoja na wewe. Asante sana kwa ajili ya mifuko hii 200 ambayo naipeleka katika jimbo la Nsimbo. Jimbo la Nsimbo litapata manufaa kupitia hii mifuko 200 ya simenti, madarasa yataboreshwa na vile vile na sehemu ambazo kulikuwa kuna ujenzi utaendelea kupitia mifuko hii ya simenti, mifuko 200.